Mama, nimesikia umeniita.
Unavyocheka cheka sasa. Kama taira kaona ndugu zake. Haya, nimekuita. Nataka nijue kitu hiki kimoja. Zamu ya nani leo kulala na mume?
Ya kwangu.
Zamu yako.
Ndio.
Ya kwako. Chumba tu kupiga deki kimekushinda. Utamweza mume? Au kisa kisingizio ni hiyo mimba? Huna mimba na ngaza paa. Sasa hivi una mimba, unalipo unaloliweza. Toka umeolewa, nimekukabidhi mwanangu, nikamtilia kungwi msafi. Lakini wewe toka umekuja nyumba hii kutoka huko kwenu, sitaki kupajua. Sikukuona na mswala. Sina hata siku moja nimekuona na mishemishe ya vitu vya msio tara wavitengeneza nikajua mwanangu leo enda singwa. Wewe ni mke, bora ni mke tu humu ndani. Ufundi ule uona, usalata ule uona, ustaji ule uona, ni kupika hayo mashendea yako na kubeba mimba. Ndio ufundi ule uona wewe. Sasa leo tunakuwa wote humu ndani. Mpe mwenzio nafasi. Na itara Mungu akamruzuku. Mimi nikienda zangu hivi, wewe unanifuata. Nitolee macho kama mjusi kabanwa na mlango. Ndiyo mimi mkwe wako Dora aka Nondo. Sibadiliki wala sina usheushe. Upo nyonyo. Upo. Kwanza ukisema na mimi inamisha macho yako chini. Inamisha macho yako chini msichana. Ukuwekewa kungu huko kwenu. Hukufundwa wewe. Hukutiwa maji ya hutuba wewe. Wewe kalale. Kalale. Wewe nifate. Kichwa umekisimamisha kama kilamba tembo.
Mume wangu, samahani, mimi kuna swali nataka nikuulize na naomba unijibu, usinifiche kitu chochote, sawa? Hivi ni kwa nini mama anamchukia sana dada? Shida ni nini?
Mwanangu, hayawi yayawi yamekuwa. Siku ishafika. Aambiwa Waswahili wasema ahadi ni deni. Upo. Nilikwambia na shughuli ya shoga yangu kipenzi. Nataka nikatunze, nikamwanangu utanisaidia mchango. Sasa utanipa huo mchango?
Mama, sina hata hela.
Una hela? Si nimeona jana umepewa hela wewe hapa na mwanangu.
Ile ilikuwa ni hela ya mama ya dawa, nimeambiwa nimtumie.
Ah. Kwani kakupa shilingi ngapi?
Kanipa 20,000 tu.
Na hizo dawa ni shilingi ngapi?
Zauzwa hivyo hivyo 20,000.
Ah, sasa ni kitu rahisi. Kama ni nusu dozi 10,000, 10,000 nipe.
Mama.
Kwa hiyo hutaki au?
Mama.
Mama vipi? Kwa kama ingekuwa ni mamako kakutunza ungempa usingempa? Ah, tuseme ukweli, kama ingekuwa ni mamako ungemnyima? Mamako umemuona ana maana sana. Huko kuumwa kwake ndio kuona kuna maana kuliko kwangu mimi. Yeye kwenda mnunulia nusu dozi na mimi ukanipa shilingi 10,000, waona ni haramu sana kwako, si ndio? Asante sana Lolololo.
Hapana mama.
Asante. Kiasi hiki kilichofika. Asante dada.
Hapana, basi ngoja nikakuchukulia.
Kaniletee, kwani naikataa? Vipi, mbona hujajiandaa?
Mama, mimi siendi, maana nimepokea taarifa kwamba mama anaumwa. Kwao hapa nasubiri bodaboda aje niende mara moja.
Makubwa haya. Ha, kubwa. Naambia nikitwanga nikipita sisikii. Eh? Mimi kila siku najua nakaa na samaki, kumbe nakaa na nyama. Kumbe ndivyo ulivyo hivyo mtoto wa kike. Makubwa ya Dora. Ha, kilichokufanya usiende ni kitu gani? Umeniahidi mimi nishaeka pambe yangu, najua ni pambe yangu. Nikajimwage mwage, kumbe kumbe ndivyo ulivyo msichana hivyo. Ha, nipe ile sababu hasa ya kufanya usiende. Ni sababu gani?
Mama, mamangu anazidiwa.
Kioja.
Nasubiri bodaboda.
Kioja jamani, njooni mnishangalie huyu binadamu. Jamani kioja, kioja cha mwakioja kuzaa mwana kumuita Roja. Mama yako kazidiwa. Akizidiwa na nini? Kwani wewe si ushama kwenye ile familia huko kwenye familia yetu? Mama yako ni mimi na mumeo ndio unataka kumsikiliza, sio mama yako. Yaani ukatae kunipeleka kwenye shughuli mimi ya kwenda kutunza kwa ajili mama yako aumwa. Watu waacha maiti ndani. Maiti ache kuumwa, watu waisha maiti ndani. Wakacheza harusi kwanza, kisha ndo watu wakazika. Huna maana. Yaani huna maana. Ujue kwamba wewe si binadamu. Mimi kukwambia nipeleke pia una tabu, ina maana mamako amuona maana sana kuliko mimi. Mamako ndo anakupa ugali. Mamako ndo anakupa malazi ya kulala. Huyu mwanangu anakufanya ukenda chooni, asinge kwenda chooni sama na mimi. Mimi ndo kiini. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize mimi, sio mamako wala sio mtu mwingine. Wewe avaa kwa sababu yangu, uenda chooni kwa sababu yangu, wapendeza kwa sababu yangu, kila kitu unachokinifanya mimi kwa sababu, mpaka kuhema kwa sababu yangu. Maana utaema vipi kama hujashiba? Kwa hiyo bibi wewe, mtoto wewe, naona sasa nataka kunivaa kama chupi. Wewe wataka kunivaa kama chupi. Haiwezekani uniahidi alafu sisi dakika za mwisho nikatalie. Mshenzi mkubwa wewe. Usinitizame. Usinitizame wewe, koma. Niache mimi. Tena ukiniangalia, niangalie kwa macho haya mawili, usiniangalie na jicho moja. Nyumba itakushinda hii. Taarifa yako, mimi na namba nyingine kabisa. Mimi ni namba chafu, ukiniudhi na kuudhi. Hunikopeshi nikaacha kukulipa deni. Upo? Ukinikopesha ujue nitakulipa. Sasa nitakulipa, utashangaa. Utashangaa, utaifurahia show. Wewe siwezi kwenda na mimi sawa? Utaifurahia show. Upo? Subiri nizoingia. Waniangalia? Subiri, wafikiri nakwambia utani? Wallahi billahi nakuambia hate kitaingia chombo hapa. Lazima mwanangu nitamletea mke. Wewe si sana mimi. Wewe si mjanja. Wewe si mjanja. Wewe siweza kuni. We. Hey. Nakwambia wallahi billahi nakwambia mwana wewe si wajifanya kunijui wewe. Leo umenikana hapa. Sasa utajuta. Tena nakwambia utajuta. Yaani lazima nilete kitu ndani. Kitu nitakileta na utakiona.
Na mamangu kipenzi.
Mwanangu, dunia ina uhuru. Umenielewa? Na babu yetu alikuwa na maneno asema, mchetu mwenga ni uchia wa usingizi. Wanielewa lakini? Umenielewa?
Mama, unajua masomo yamenifanya nisikae sana kijijini, kwa hiyo vinaingia na kutoka.
Maana yake mke mmoja mwanangu ni umaskini usingizi. Lakini hapo hapo akasema ziji taivuma yavumayo mawe. Ule mto zigi si unajua? Hauvumi ule. Yale maji yanapita tu. Lakini ufanye kafanya ni mawe yalikuwa chini ya mto. Kwa hiyo mwanangu, mke mmoja achangamshe nyumba. Mke mmoja achangamshe nyumba. Kwa vile Mwenyezi Mungu akupa riziki mwanangu, riziki unayo. Alhamdulillah, najivunia. Ongeza mke wa pili baba. Na kama utaona hali yako labda ikuruhusu, niambie mwanangu, hata mahari nitakutolea uwe mke wa pili.
Sawa mama, nimekusikia, ila ni ombi moja mamangu. Naomba nimshauri mwenzangu, alafu kila kitu kitafanyika.
Mshauri mkeo, mke wako na mimi mama yako bora nani?
Mama wewe ndo bora siku zote.
Sasa kama mimi bora, naomba unisikilize mimi. Habari ya mkeo hapa sitaki kuisikia. Ninachokitaka mimi ukaongeze mke wa pili.
Mume wangu,
Yes.
mbona leo kama hauko sawa? Vipi?
Mke wangu mama leo amenikera sana.
Mama amekukera tena?
Ndio.
Amekukera na nini mama?
Mama ananiambia nioe mke mwingine wa pili.
Mume wangu, hicho ndo kimekuuzi?
Ndio mke wangu, lazima nikereke. Mke wangu, mimi kwako nakosa nini? Sina nachokikosa. Napata raha, unaniheshimu, unanijali, unanipenda na kunisikiliza pia. Sasa kwa nini niongeze mke mwingine?
Hapana mume wangu, utakiwa umsikilize mama. Kwani riziki tunayo? Una uwezo wa kumiliki wake wawili. Hatuna shida yoyote mume wangu. Shida nini? Oh, mume wangu, usininyime hiyo swawabu.
Mke wangu, shida sio riziki hapa. Shida sio pesa, wala sio kumiliki katika mambo ya kijamii. Shida itakuwa vurugu tu humu ndani. Mimi najua haiwezekani hata siku moja wanawake mkaa pamoja. Yaani mafahari wawili mkae sehemu moja ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hapana mume wangu, usininyime hiyo swawabu. Naomba umsikilize mama. Oa.
Saizi unasema hivyo, akitafika muda mimi ndio nitakuwa responsible kwa kila kitu. Itakuwa mume wangu huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi. Sitaki mke wangu, sitaki. Ni kweli yule mama wangu na nampenda kwa dhati na siwezi kukataa anachokiongea, na ameongea jambo la dini, ila kila nikifikiria nikifikiria naona no, sitoweza.
Hapana mume wangu, mimi ndo nimekubali na nimeridhia. Biidhnillah, nimeridhia. Yaani pengine huyo mwanamke labda katika kitabu chake kwa Mwenyezi Mungu pengine ameandika kuwa wewe ndio uje kuwa mumewe pia. Sasa kwa nini usimuoe mume?
Nakosa hata cha kusema mke wangu, lakini kama wewe umelikubali hilo, kwa nini mimi nipinge? Na mimi inabidi nikubali kipenzi changu.
Sawa, inshallah. Okay. Mke umeshapata ama nikutafutie?
Tuache hayo mke wangu, sawa, atakuja tu.
Alhamdulillah mwanangu, hatimaye limepita. Waswahili wasema sasa, bunju akili kichwani mwako. Ukiishi hapa ndani na huyo mwenzio, akili yako ifanye kazi. Akili yako ifanye kazi. Maana huyu mkwe wangu namjua mimi. Namjua mimi si mtu mzuri. Hana roho nzuri. Roho yake ni kama kiswaswadu. Sio kijua kiswaswadu? Kikichati mpaka kipige kelele. Kwa hiyo kuwa makini. Keshapo kuwa makini. Hana maana huyu senti robo. Ukimuona usimwone karibu, karibu, Karibu ni za uongo za kinafiki. Kijipolepole fulani hivi ukiona, lakini wa hatari. Kwa hiyo mwanangu, chonde taratibu. Kama ni gari mwanangu lifanye lishajaa, halina vituo. Mwendo mdundo upo.
Asante mama. Mimi ni kuahidi tu maneno yako yote mimi nitafanyia kazi. Kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Mume wangu, samahani Mungu kwa kukukatisha uradi wako. Kuna jambo nataka nikwambie mume wangu. Mume wangu, toka ulivyomuoa bi mdogo, huu ni mwezi wa 3 sasa, na hujawahi hata siku moja kumpa hela atume nyumbani kwao. Si unajua kwamba pengine kuna watu wanaomtegemea, au nakosea mume wangu?
Hapana, ukosei.
Kwa naomba kama itakupendezea mume wangu, mshahara wa mwezi huu hapa, basi mpe na yeye atume nyumbani kwao.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kunipa mke kama wewe mwenye upendo
Na mimi pia najiona mwenye bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe.
kweli.
Kweli.
Mdogo wako yuko wapi? Mbona sijamuona muda huyu?
Huyu saizi atakuwa yuko nje. Maanake mkeo anavyopenda kuku. Saizi atakuwa yuko ndani ya banda la kuku huko.
Labda.
Mimi pia najua mwenye bahati.
Kumbe mdato uko hapo unatusikiliza.
Kwa kweli. Basi sawa mume wangu. Asante, mimi nimekuelewa. Uwe na usiku mwema.
Hivyo siku hizi una matatizo gani? Ha? Hivi naona kila siku unazidi kwenda unazidi kubadilika tu. Mara kwanza ulipokuja ulikuja mpole hivi. Lakini sasa hivi umeshatanuka, unaonyesha makucha yako. Si ndio? Hivi nataka uniambie ni kwa nini umemjeuria mama?
Kwa hiyo unataka kujua mume wangu?
Yana ndio maana nikakuuliza.
Basi sawa. Sababu inafanya mimi mpaka nikamjeuria huyo mama ni kwa sababu alinipeleka kwa mganga. Ili tu mimi nishike mimba. Hiyo moja. Pili, hataki hata kidogo kuona mimi na dadangu tunapatana. Yaani kitu mimi na mke mwenzangu kuwa hivi, yani hataki hata kwa bahati mbaya.
Ha? Mwanamke. Kumbe ni mbaya kiasi hicho? Ah, mimi sikujua kama ni fitina kiasi hicho. Hivi kwa nini unataka kunifitinisha na mamangu? Yule ni mamangu, nampenda, namthamini, na hakuna mtu yote nampenda kuliko yeye. Kwa hiyo nisikize nikwambie, mama yangu iko kitu hawezi kufanya kamwe. Na tabia ya kumzulia sitaki. Sitaki kabisa. Yaani nisikilize nikwambie, sawa? Sitaki unafiki. Na sitaki nikapiga makelele kila mtu akanisikia mke wangu. Sitaki tabia ya wewe kunifitinisha na mama yangu. Ndiyo kila kitu kwangu.
Kwa nini siku zote nisimzulie mume wangu? Iwe leo. Kama wewe ni mama yako, hata mimi pia ni mamangu. Sawa sawa, lakini kwa hili na hizi tabia zake anazoleta humu ndani kwetu, hicho ndio kinachofanya mpaka sisi kila siku tunagombana. Sijui unanielewa. Sasa wewe si uniamini mimi, unaona mimi fitna. Namzulia mamako kwamba haya yote hayafanyi. Sasa subiri hapo nikuonyeshe. Ushahidi wenyewe huu hapa. Hii ni nini? Hii ni nini? Shika. Nini hiyo? Sasa hayo ndo anayofanya mama humu ndani, ambapo kila siku nagombana naye.
Kwa hiyo uko kwenu ukupelekwa kwa kungwe, Ukaambiwa kuna kushindia moyo na kuna kaba. Uliambiwa utakachosema na mkweo umwambie mumeo, utakachosema mamako ongee na mumeo. Haya, kilichokupata ni kipi na mumeo kwenda mwambia mumeo kama mimi nimekupeleka kwa mganga? Ulijua umepata? Ulijua umepata? Kuzungumza maneno ukaenda ukamwambia mumeo, ilikuwa maana yako nini? Ilikuwa maana yako ni nini? Yaani mimi nibebe mimba ya mwanangu miezi 9. Mimi ni mwana uchungu, nende zangu leba nikazae. Kwa uchungu nimlee mwanangu, alafu uje nigombanishe. Ndio unavyojua mimi nitagombana na mwanangu. Hey, ama kweli nimeamini. Heri kukutana na simba alonyang'anywa mtoto wake kuliko kukutana na mpumbavu katika upumbavu wake.
Mama, sikia bwana, nikwambie. Haijalishi ulienda leba, haijalishi umeweka mwanao miezi 9, mimi sio kazi yangu. Na wala pia sitaki hiyo kazi. Upo. Mimi nimekuchoka. Yaani umenifika mpaka hapa mama, na pwani wanukia harufu. Sitaki kugombanishwa na dada yangu. Kama ulivyotukuta, naomba utuache. Hiyo moja. Pili, mimi natii kauli ya mume wangu na sio ya kwako. Kama ingekuwa njia yako ni nzuri, kweli ina mantiki, mimi ningekufuata. Nimeona njia yako mbaya, maana mimi sijakufuata. Kwa hiyo yote 9 10 ni ile. Sitaki kufitinishwa na dada wangu wala sitaki kugombana na mume wangu. Full stop, nimekuchoka.
Ah? Hey. Ha! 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 Umefikia hapo. Hapo ulipofika na ndio mwisho wako. Kama ni Kigoma ni mwisho wa reli, hapo ndio mwisho wako. Jiandae. Ni lazima nikutengeneze. Wewe nitakutengeneza kama changu, haijalishi na kisu au na kijiti. Lakini hakikisha mpaka unakuwa mweupe. Umenikopesha, nitakulipa. Mwanangu, babangu.
Naam.
Hey, yani mimi nikikaa nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kunijalia mtoto wangu msikivu, mwelewa, yani ananielewa nikiongea. Mwanangu, nyumba haiwezi kupendeza bila mapazia, milango. Sana sana nyumba pamoja na mapazia ya milango na madirisha. Lakini mwanangu, wajua nyumba kama ni kizingiti, wajua? Lakini kizingiti kile ukiona ukitembea jukwaa, ukifanya hivi kizingiti kila inabidi ukibadilishe.
Mama, nimekuelewa mwanzo ulivyoanza, lakini napata tabu sababu nahisi kama unaongea kwa mafumbo hivi.
Sio tu pwani sisi. Mafumbo ni asili yetu. Mwanangu, una wake wawili. Na mimi nakaa na humu ndani nawaona. Sikuoni kama una furaha baba.
Mama, mbona mimi furaha nayo, nashukuru Allah.
Hapana. Huna furaha.
Sijui kwa sababu nyinyi ndio watu wazima mnaona, lakini kwa upande wangu mimi naridhika na wake zangu.
Mwanangu, mafiga mawili mwanangu hayabandiki sufuria. Sasa mwanamke, wanawake ukishaona washaanza zile jeuri jeuri zao kujionyesha kama waongezee mwenzao. Na kushauri mwanangu, ongeza mke wa tatu.
Wake zangu, nimewateni hapa nyote wawili, kuna swala nataka kuwaeleza.
Sawa, swala gani?
Sijui nianzie wapi, lakini haina budi, inabidi niongee tu. Leo niliongea na mama, kuna jambo ameniambia. Nikaona kabla kutoa maamuzi niwafikishie na nyie kwanza.
Sawa, ni swala gani hilo?
Mama ameniambia Amenitafutia mke wa tatu, kwa hiyo nioe mke mwingine.
Hivi umejisikia ulichokiongea mume wangu? Kweli, yani mama yako ndo atake wewe uwe mke mwingine, alafu umeridhia kabisa, unakuja hapo unakuja kutuambia oh, eti sijui wake zangu. Kweli
Mke wangu mimi nimejisikia nilichokiongea tena vizuri sana, lakini sina budi. Hebu niambie mimi naanzaje kumpinga mama?
kiukweli mimi kiupande wangu sijaliafiki hilo swala. Sitaki na sitaki. Kwani unakosa nini kwetu mume wangu? Kitu gani ambacho sisi hatukufanyii humu ndani? Au kuna kitu ambacho sisi tumekukosea? Au kuna kitu ambacho sisi hatukutimizii wewe humu ndani?
Hapana Leila, mdogo wangu.
Ah, mimi sitaki bwana.
Mi naona ni bora tumruhusu mume wetu aoe kwa maslahi makubwa kwa ajili yetu sisi.
Maslahi gani hayo dada? Mimi sitaki.
Kwanza, dini yetu imeruhusu mume aoe wanawake mpaka wanne, na kila mwanamke anayekuja ndani ya nyumba anakuja na riziki yake. Hivyo tutampunguzia nguvu mwanaume wetu ya utafutaji wa riziki. Mbili, kuna hadithi ya Mtume inayosema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo zote zipo chini ya nyayo za mama zetu. So kama unataka mume wetu aende peponi pamoja na sisi, itabidi tumruhusu aoe ili kutii amri ya mama.
Kwa hapo umeniweza dada yangu. Kama ni kwa ajili ya mume wetu kupata pepo, basi mimi niko radhi. Niko radhi kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya mume wetu.
Oh, mashallah, mashallah, mashallah wake zangu. Oh.
Maneno ni hayo niliokueleza, maana mimi mwenyewe ndo nimekuchagua ulewe na mwanangu, nataka uje kuwe mkwe wangu. Mtema mpaka hapo hujanielewa tu mimi. Ehe, uwe na mwanangu, uwe mkwe wangu, tuje tuishi wote. Kila mtu majanga unaona kwao bwana. Mimi ndo nimekuchagua, wewe usiwe na wasiwasi. Sio kama nakwambia unipe jibu sasa hivi. Unaweza ukakaa leo mpaka kesho ukanipa jibu. Kesho muda wote. Sawa. Haya mwanangu.
Shoga zangu, mwezona hapa nilipo sielewi. Maana sielewi. Sio mbele, sio nyuma, wala sio katikati.
Sasa uelewi nini nawe? Maana uishiwagi matatizo.
Una mimba
Shoga. Si bora tulikuwa mimba nikalea nikapata katoto kangu.
Sasa kumbe nini?
Yote tisa. Mnamfahamu yule Maomari?
Mama Omari, Omari ni wengi, yupi?
Nyie nanyi Maomari huyu shombisho mwenye wasili wa Kiarabu.
Wewe yule kaka mrefu mrefu handsome.
Aswa yule mwenye sispaki yule.
Ehe, kuna nini au kuna sherehe shoga yangu?
Dada, mama yake sikanipigia simu. Ataka ndio na mwanae.
We dada, wewe utatuonyesha mganga wako. We ni wa kuolewa na Omari.
Lakini sasa cha ajabu sasa. Anawake hawa na mimi nikae watatu. Shoga yenu ukiweza na umudu. Na uweza.
Nani huyu? Yaani sisi siku zote tunakuonaga una akili kumbe wewe zwazwa eh?
Yaani shoga yangu wake watatu. Yaani mimi hata ingekuwa kemia mimi ingekuwa wa 101. Ningeenda mama. Cha kwanza mama, ile rangi ya mtume. Cha pili ndevu mama. Cha tatu jicho.
Wewe unalikosea heshima. Lile haliitwi jicho shoga yangu. Sisi watu wa pwani twaliita jito. Endelea.
Haya, chambo cha nyewe watu wa pwani mnaliita jito. Haya, kinachokushinda nini hapo dada? Watatu mumenu pembeni. Kingine nini?
Shoga. Wake watatu. Mume wetu mmoja. Jumla hao wanne. Kwa kitanda gani? Haku.
Hey! Kitanda kidogo udada cha mbanabana. Apewe kikubwa apate kulala na bwana. Kitako binu binua.
Olewa mwari wangu, ndoa tamu bibi.
Unasubiri nini dada?
Ndoa dada nitaibembeleza tena nitaizagamua. Limeisha hilo.
Karibu bi mdogo. Karibu nyumbani. Mimi na dada yangu tumekukaribisha kwa moyo safi kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Tunakwambia karibu sana. Tumemtoa mume wetu nje mara moja kwa sababu tuna maongezi na wewe, tuna jambo na yeye, tunataka tukuelekeze jinsi tunavyoishi humu ndani. Sawa. Kwa vile mimi sina mamlaka yoyote ya kuongea, acha kijiti nimrudishie bi mkubwa, basi yeye atakuelekeza kila kitu cha humu ndani. Karibu.
Sina mengi ya kusema zaidi ni kwamba tu tunakukaribisha mke mwenzetu. Hiki ndo chumba cha mume wetu, na hapa ndo kitandani tumekutandikia, tumekuandalia. Karibu sana, kuwa huru eh? Chochote ambacho unaona huelewi hapa ndani unaweza ukatuuliza, tutakujibu vizuri, yaani tutashirikiana nawe vizuri kabisa.
Basi sisi tukutakie usiku mwema, usiku wenye kumbukumbu nzuri kabisa. Au unasemaje? Basi haya.
Mna akili timamu kweli nyie? Mbona mnanukisha ngenje tu hapa? Mida mwenyewe michafu inanuka. Hivi niwaulize, nimefuata udugu hapa na ushoga? Ndugu zangu na mashoga zangu nimewasha nyumbani nao. Upo msichana? Sijui unanisikia vizuri? Sijafuata umwema hapa. Sijui unanipata? Kwanza ukianza ni uadui. Hamjui hilo? Kila mmoja anapambana nafasi yake. Nimefuata hapo mume wangu. Sijakufuata wewe wala wewe. Kwa usitaki shobo mdundo. Mimi na nyinyi ni maadui, sio marafiki. Tena, shuka, shuka. Na wewe. Shuka usambo. Katika shuka unayosema ni shuka. Uchafu huu wasamtanikia mumeo. Msichana, hebu jipatilize. Mjielewe. Uzuri wote msala uko nao. Dera ile sijui la mtumba sijui. Tumpenda mume wetu, mwamtandikia shuka hii ya muha. Shuga mpango Kigoma mjini hapa msichana. Jitambueni. Watu wazima ovyo na acheni shobo. Mtakuja kuingia pasipoingilika. Waone. Toke, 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 tokeni.